Mtazamaji wa Lokoma TV, leo ndo ile siku ambayo Watanzania wapenda michezo hususan mchezo wa soka walikuwa wanaisubiri kwa hamu kujua nini ambacho kitakwenda kutokea pale makao makuu ya shirikisho la mpira Tanzania TFF Karume, Dar es Salaam. Na hapa tupo tulipo ndipo yalipo makao makuu ya TFF ambako leo hii ile review ama kule kupitiwa kwa kesi ya kimkataba baina ya Feisal Salum pamoja na klabu yake ya Yanga unapitiwa hapa. Mawakili wamekwisha kufika, ndugu jamaa wa Feisal wa karibu wamekwisha kufika, lakini pia na mawakili mbalimbali wamekwisha kufika. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Nakumbuka mara ya mwisho tulifika hapa ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka huu huu 2023. Imepita takribani siku zisizopungua 50 na kuendelea. Tunarudi tena hapa waandishi wa habari kuja kusikiliza kile kile ambacho kilikwisha kuamuliwa. Nataka nikupitishe kwenye maamuzi ya awali yaliyofanyika hapa hapa tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika kesi ya msingi ya mgogoro wa kimkataba baina ya Feisal Salum pamoja na klabu yake ya Yanga. Huyo unamwona ni mzee Said Sudi ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ndani ya TFF, kamati ambayo imekuwa ikibeba masuala yote ya kimgogoro ya kimkataba na kuweza kuyafikia kuyatolea maamuzi. Nakumbuka siku ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF iliamua kuwa kiungo Feisal Salum Abdallah Feitoto bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa mkataba. Lakini hiyo ni sehemu ndogo tu ya maelezo yaliyopitiwa siku ile ya tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Unayemwona huyu ni wakili sasa, anaingia wakili wa klabu, wakili ambaye anamsimamia Feisal Salum. Miongoni mwa mawakili wa leo hii yupo pia Makunju Kubi, Makunju, lakini pia yupo Mr. Nduruma. Hawa wote wanasimama kumtetea ama kumpigania haki Feisal Salum. Unaweza kuona namna ambavyo anaingia akiwa na bashasha, akiwa na furaha, akiwa anajiamini, maana anajua ndani kutakwenda kufika makubaliano. Endapo leo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji pamoja na pande mbili ambazo zinavutana kwenye swala hili, nazungumza klabu ya Yanga pamoja na Feisal, wakipata maamuzi tutajulishwa hapa hapa waandishi wa habari na umma wa Tanzania utakwenda kufahamu. Lakini pia sehemu ya timu ya wanasheria wa Feisal ameongezeka pia Fatma Karume, wakili mwingine huyu mwanamama ambaye ni mbobezi kwenye masuala ya kisheria. Lakini sio hivyo, kwa upande wa klabu ya Yanga na wao pia wanao watu wao ambao wanakwenda kusimamia haki yao mpaka ipatikane hapa. Upande wa Yanga tunafahamu wao wanaye wanawakili wao wa klabu ambaye ni Patrick Simon, lakini hajaja peke yake Patrick Simon. Patrick Simon maeneo haya amefika pia akiwa ameandamana na CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andre Mtine, ambaye huyu ni raia wa taifa la Zambia. Wamefika hapa kuona Yanga namna ambavyo wanapata haki yao ambayo wanastahili. Kwa maamuzi ya mara ya kwanza tayari yaliipa nafasi klabu ya Yanga kwamba ni Feisal ni mchezaji halali kimkataba wa klabu ya Yanga. Ingawa Feisal pamoja na mawakili wake wakati ule hawakuridhia na wakaomba review, wakaomba hii kesi ipitiwe upya kuangalia namna ambavyo hukumu yake ilivyo. Lakini yalizungumzwa mengi wakati ule. Huyu ndio Andre Mtine mwenyewe akiwa anapita pitia na kukagua simu yake. Lakini nataka nikwambie pia wakati ule tarehe 7 Januari tulikuwa tuko hapa, taarifa ilitolewa tarehe 7 na ofisa habari wa mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo. Ilizungumza uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri lililotolewa tarehe 7, na wakaenda mbali kwamba tukaambiwa kwamba itafika wakati tarehe 9 Jumatatu ingetolewa taarifa fupi ya hukumu. Unaweza kuona namna ambavyo wanazidi kuingia hapa watu wazito. Huyu ndo Patrick Simon nilikuwa namzungumza, ambaye ni wakili kwa klabu ya Yanga, akiwa sehemu ya mawakili wengi wa Yanga wako hapa na yeye amefika. Hili ni swala ambalo limekuwa lina unyeti mkubwa sana, kwa sababu tunajua Feisal Salum ukiacha kuwa ni mchezaji mwenye mgogoro na klabu Yanga kwenye masuala ya kimkataba, lakini pia ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji muhimu vile vile kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes.
Hizi timu za taifa zote mbili amekuwa akizitumikia kwa daraja la juu la uadilifu, hivyo kuto kucheza kwa muda mrefu kwa nafasi moja ama nyingine inafifisha nafasi yake ya kuitwa timu ya taifa. Lakini nilikwambia ewe Madam Fatma Karume naye yupo hapa, unaweza kumshuhudia namna ambavyo na yeye akiwa ndani ya vazi safi amejistiri vizuri, na yeye pia akija kusimamia haki ili ionekane haki ya Feisal ikitokea. Narejelea kwenye maelezo yangu ya awali kwamba tarehe 7 Januari 2023 kulitoka taarifa kutoka TFF ambayo ilieleza namna gani Feisal ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Lakini nakumbuka Feisal alituma barua Yanga mwishoni mwa mwaka jana akiomba kuvunja mkataba na klabu yake ya Yanga, ambayo na tangu wakati huo hajacheza mchezo wowote wala kufanya mazoezi na kikosi cha Yanga. Kufuatia sakata hili, Yanga Sports Club waliamua kuchukua maamuzi ya busara na kuandika barua TFF wakidai wa utaratibu wa kufuatwa wakati wa mchezaji huyo alipoomba kuvunja mkataba. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo, ilikuwa ni Januari 6, ambayo pande zote mbili, inamaanisha Yanga na Feisal, ziliwakilishwa na wanasheria wao katika ofisi ya TFF. Tarehe 7 TFF ikatoa tamko ama ikatoa bandiko kubwa. He bwana, huyo ndio Feisal Feitoto akiwa kwenye Alphard nyeusi, akiwa kwenye vazi safi kabisa la kanzu nyeupe pamoja na akiwa na kitambaa kichwani. Feisal taratibu na yeye anawasili katika viwanja hivi vya Karume, makao makuu ya TFF, ambako wana muda mchache kutoka sasa watakuwa na majadiliano makubwa ndani pamoja na wanasheria wa klabu ya Yanga na wanasheria watakao msimamia yeye ambao nimekutajia, akiongezeka Fatma Karume. Lakini pia unaweza kuona namna ambavyo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF na wao wakiwa washafika na wajumbe wao kamili kuona hili jambo linafika eneo la kutolewa maamuzi. Ni matumaini yetu wana michezo kwamba swala hili litafika mwisho salama. Feisal atacheza mpira, lakini pia tutaona Yanga wakipata haki yao. Huyo ndo Fatma Karume ambaye
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.